Tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, mwenye nguvu wa Yakobo, mwenye nguvu wa Yakobo. Rikarabashikete rakamanto ribaba masiki rikarabababa shinderebokoto shinda rabababa rikarabo sekete. Tunakupa utukufu Bwana, tunakupa utukufu. Mioyo hii yote imekusanyika kukuabudu wewe Bwana, kukutukuza na kukusifu wewe. Gusa moyo huu Bwana, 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 uliokuja na uchungu moyoni, uliokuja na msiba, ondoa misiba mioyoni mwao. Mkono wako una nguvu ya kutengeneza na kuumba upya. Sisi tulio udongo katika mikono yako, finyanga moyo huu, finyanga figo hili, finyanga tumbo hili, finyanga e Bwana, finyanga upya, finyanga upya, na nguvu ya uzima ikaachiliwe ndani yao sasa. Sante kwa kuokoa. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa. Rakaposekete. Tunakupa utukufu, tunakupa utukufu, tunakupa utukufu, tunakupa utukufu, tunakupa utukufu. Zungumza na watu wako, zungumza na moyo huu, zungumza na nafsi hii Bwana. Tunanyenyekea kwako, tunanyenyekea kwako. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Naharibiwa kabisa kwa damu ya Yesu Kristo, na usimamisha ufalme wako mahali hapa, ufalme wako kwenye madhabahu hii. Wewe ndiye mtawala, wewe ndiye mmiliki. Tunajiacha kwako Roho Mtakatifu, katufundishe kwa jina la Yesu. Makofi kwa Bwana tena. Pige Yesu makofi tena. Pige Yesu makofi mazuri. Anastahili makofi mazuri. Anastahili makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Piga Yesu makofi tena. Haleluya. Pe Bwana utukufu. Mungu wa mbinguni akubariki. Yesu yuko hapa. Haleluya. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa kuwahudumia watu wake, kuwahudumia watu wake. Amen. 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 Tunaendelea na somo letu la Jumapili. Nilizungumza kwa habari ya aina za sadaka na tuliona aina ambayo tulijifunza shukrani, na tukaona ambavyo shukrani ina nguvu kwa Mkristo, na Mungu amelileta kwako mwaka huu ujifunze kumshukuru Mungu na faida za kumshukuru Mungu. Tuliona nini kinafanyika unapomshukuru Mungu, na ni agizo ambalo Mungu alitupa, akasema waambie watu wangu wanishukuru kwa sadaka. Tukaona nguvu ya kushukuru iliyo ndani ya sadaka. Lakini mwishoni tukamaliza na sadaka ya pili ya kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu. Iko nguvu kwenye kujiunganisha, lakini nikasema lazima uwe makini.
Uwe makini, kwa sababu kuna watu, ikiwa madhabahu ambayo wengi wamefungwa kwenye madhabahu kwa sababu walijiweka huko bila kujua. Muhimu sana. Sasa leo nataka niende aina ya tatu ya sadaka. Nataka tujifunze ni sadaka ya malimbuko. Sadaka ya malimbuko. Tuangalia aina ya tatu ya sadaka ya malimbuko. Sadaka ya malimbuko. Andika, andika haraka haraka, nataka tuende haraka haraka. Nifundishe taratibu tu, nataka nifundishe taratibu ili uweze kuelewa hizi sadaka zikusaidie katika mwanzo wa mwaka huu. Aina ya tatu ya sadaka, tutaangalia sadaka ya malimbuko. Malimbuko ni sadaka ya kitu chochote cha kwanza. Tumesema malimbuko ni sadaka ya kitu chochote cha kwanza, iwe ni wanyama au mazao au mtoto wa kwanza. Sadaka ni kitu chochote cha kwanza. Ikiwa umeanza kufuga mfugo, yule mzao wa kwanza ni limbuko. Ikiwa umeanza kufanya jambo lolote unalofanya, kile cha kwanza kinaitwa limbuko. Amen. Sasa tuangalie wakati tunaweka msingi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3, sura ya 4. Fungua Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 na wa 5. Tutaona ndugu zetu hawa wa kwanza walipeleka malimbuko sadaka zao kwa Bwana, na angalia, kuna mmoja alikubaliwa na kuna mwingine alikataliwa. Kwa sababu tutaona. Hebu twende tukasome, tusome.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 5. Biblia inasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Na Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana.
Unasikia? Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana, ya ardhi, kile cha kwanza akakileta kwa nani? Kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia, anasema walikuwa wawili wamekuja nyumbani mwa Mungu. Habili naye akaleta wazao wa kwanza, wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Unaona alipongeza hii, anasema akaleta mazao kwa Bwana, kaishia hapo. Lakini Habili anaongeza akaleta mzaliwa wake kwa wanyama wake wa kwanza, anasema walionona. Kwa sababu alimheshimu Mungu, Mungu alichofanya ndipo anazungumza sema Bwana akaitakabali, akaikubali sadaka ya Abel, na sadaka ya Kaini hakuitakabali. Kwa sababu huyu alikubaliwa na huyu alikataliwa, mmoja akarudi sura yake imekunjamana kwa wivu. Nini kilitokea mbele? Utaona Mungu anamwambia, kwa nini umekasirika? Kwani ukifanya vema, maana yake ukirudia ukafanya vema utapata kibali. Kwani umekasirika? Mimi sina upendeleo. Nimeagiza nini? Alileta sadaka ya limbuko katika mazingira ya udhaifu. Mahindi yote yamekomaa shambani kwake. Baada ya kuchukua yale makubwa mazuri, akawa anachukua. Ni kweli kachukua, lakini Anachukua vile vidogo. Halo, kama ni mkungu wa ndizi, ndizi imetoa, anatafuta kale kamkungu kadogo ndo anakata. Amesahau Mungu aliyeumba anataka cha kwanza kilicho bora. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu malimbuko, sadaka hizi Mungu anapima katika moyo wako. Unapoenda kumtolea katika moyo wako, anaangalia toka ndani ya moyo wako. Unapoenda kupeleka lile limbuko, ile sadaka kwa Bwana imetoka kwenye moyo wako. Amen. Umeiheshimu unapompelekea Bwana. Sasa hawa sasa, mmoja akakubaliwa, mmoja akakataliwa, lakini wote walipeleka sadaka. Akatoa mazao yake ya kwanza sadaka kwa Bwana, lakini alivyoyatoa hakutafuta. Mwenzie alipokuwa na wale mifugo, alikuwa na kazi ya wiki nzima, anaangalia yupi alionona, yupi mzuri. Amen. Kwa sababu nayempelekea ni Mungu aliyenipa uhai, nayempelekea ni Mungu aliyenipa hawa wanyama. Ndugu yako akisinzia wakati wa neno, unaruhusiwa kumwamsha. Amen. Haleluya. Huu si wakati wa kusinzia, wakati wa kumsikia Mungu kwa umakini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa 3, wa 2 na wa 3. Nataka uandike, yatakusaidia unaporudi nyumbani kusoma. Uijue hizi sadaka. Unapofanya na kutoa sadaka, nimesema chochote cha kwanza, cha wanyama, cha mazao. Tutaangalia hapa. Cha kwanza ni cha Mungu. 26 mstari wa 2 na wa 3. Kumbukumbu la Torati.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mstari wa 2 na wa 3 sura ya 26. Biblia inasema, twaa malimbuko ya ardhi utakayoyavuna katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukayatie katika kikapu, ukaende hata mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wako, ili alikalishe jina lake huko.
Sikia,
Ukamwendee kuhani atakayekuwapo siku zile, ukamwambie, ninakiri leo kwa Bwana Mungu wako ya kuwa nimeingia katika nchi Bwana aliyowapia baba zetu kwamba atakupa.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona? Anasema utakapokuwa ukatoa yale mazaliwa ya kwanza, ukatwae, uweke kwenye kapu lako, alafu uende mahali ambako Bwana amepachagua aketishe jina lake. Ukifika hapo mtafute kuhani. Amen. Mwambie Bwana, hii ni limbuko langu kutokana na mazao yangu. Hili ni limbuko langu. Bwana Yesu. Hebu nipe hiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa vyombo kuweni makini. Tunapoanza hakikisha nani yangu imewekwa nani mpya. Sio tunaanza kukatishana uwepo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaona anasema hakikisha utakapokuwa umevuna mazao yako yale ya kwanza kabla hujatumia wewe. Kwa sababu kusikia anasema hapo mwanzo Mungu. Hakuna mahali Biblia inapoanzia sema hapo mwanzo Mungu. Kwa nini Mungu? Hapo kwanza kinachoanza ni Mungu. Biblia yako ukifungua Mwanzo, uanza tu ule mstari hapo mwanzo Mungu anaanza aliumba, lakini kinachoanza nini ni Mungu. Sasa anasema unapoonesha heshima katika mazao ambayo Mungu amekupa, niongezee sauti, katika mazao ambayo Mungu amekupa, mazao ambayo Mungu amekupa, ni muhimu sana ufahamu kwamba nini kinaanza katika hicho hapo mwanzo. Kwa anasema utakapokuwa umefika katika nchi ambayo Bwana amekupa, hakikisha unachukua mazao yale ya kwanza, uweke kwenye kapu lako, uende mahali ambapo Bwana amepachagua, aweke jina lake hapo, na ukifika umwambie kuhani.
Amen. Kwamba kuhani, hii ni mzao wangu wa mzabibu, hii ni mazao yangu ya kwanza, Bwana amenisaidia, nimeyaleta ili kuhani atamke baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii ni biashara yangu ile ya kwanza nimeileta kwa Bwana. Kwa hiki ndicho nazungumza. Hebu tuangalie pia Wakorinto. Wakorinto wa kwanza 15:20. Tuangalie pia na Mwanzo 49 mstari wa 3. Wakorinto wa kwanza 15:20. Wakorinto wa kwanza 15:20.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 20. Biblia inasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu.
Sikia, eh?
Limbuko lao waliolala.
Limbuko Kristo ni limbuko la walio nini?
lao waliolala.
Ni la kwanza, yeye ndio limbuko letu. Haleluya. Kristo Yesu ndio limbuko lao waliolala, yaani wote waliolala, hakuna aliyekufa kafufuka. Yeye alianza kufufuka ili na hao wa nyuma wote wakija waje wafufuliwe. Haleluya. Ndiye limbuko la waliolala. Mungu alitoa kilicho bora. Hebu rudia tena mstari. Shika watu usikize kwa makini. Ndio maana ni muhimu unafungua Biblia na kukwambia, unapofungua Biblia yako inakusaidia kuona kile ambacho anakuwa anasoma mhubiri.
Kwanza, sura ya 15 na mstari wa 20.
Ndiyo.
Biblia inasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu.
Ndiyo. Ndiyo.
Limbuko lao waliolala.
Limbuko walio Kristo amefufuka, limbuko lao waliolala, wote waliolala, kwa sababu yeye alipoanza, na ndio maana anasema wakaonekana makaburi, watu waliokufa zamani na wenyewe wakatokea, wakawaona watu wanatembea Yerusalemu, wakina Ibrahimu, wakina Daudi, wakapita. Maana limbuko lao lilipoenda, alipofufuka, na wale waliokufa katika Bwana kuanzia hapo kurudi nyuma, wote wakafufuka wakaenda pamoja naye. Haleluya! Limbuko lao. Si kama naongea na mtu hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwanzo. Sikia. Sikia Mwanzo anachozungumza 49:3.
Sura ya 49 na mstari wa 3.
Ndiyo.
Reuben, mzaliwa wangu wa kwanza.
Sikia, Nguvu zangu,
Nguvu na malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu.
Unasikia? Limbuko la uweza. Kumbe hata mtoto wa kwanza ni limbuko la uweza, ni wa Bwana. Haleluya. Ni lazima ujifunze kwamba yule mtoto wa kwanza ni limbuko la uweza wangu, ni limbuko la vizao vyangu. Wewe ni mama, wewe ni baba, kile cha kwanza ni limbuko, ni kitakatifu. Na ndio maana Warumi, hebu soma Warumi, ujue Warumi 11:16. Warumi 11:16. Uone anazungumza. Kwa alikuwa anaambia hawa watoto wa kwanza, anasema wewe Rubeni, huu mzaliwa wangu wa kwanza, limbuko la nguvu zangu. Una nguvu umewapita wote. Mtoto wa kwanza ni lango. Maana ni muhimu kuombea lango. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Tusome. Sikia.
Warumi mstari wa 16 na sura ya 11, Biblia inasema tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote.
Limbuko likiwa takatifu na donge lote. Amen. Wewe kama hii uzaliwa wa kwanza, ili limbuko likiwa takatifu, kadhalika na donge, manake na yote yanayokuja yanakuwa matakatifu. Haleluya. Kwani kwa sababu hili si mali ya Bwana, nimekabidhi Bwana, nimempa Bwana, kwa kila atakayetoka huku wote wanaofuatia wanakuwa watakatifu. Si kama naongea na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mzao wa kwanza ni lango.
Na ndio maana Ibilisi anapigaga vita sana sana. Lakini pia kuna lango katika roho, katika kuokoka. Unaweza kaa ni wa mwisho, lakini katika wokovu wewe ni lango. Amen. La donge. Anaanzaga mmoja, shangaa na mwingine baba, mara si mdogo, mara si nani, kumbe ni lango umeanza wewe takatifu. Sasa ni muhimu haya kuyafahamu. Kwa hebu tuangalie hapa, anasema usikawie kuleta limbuko. Ni makosa. Unaweza kaa ni mzaliwa wa kwanza, alafu umechelewa, alafu umekawia. Ni mfugo wako umeuacha, umekawia. Tuone Biblia inasemeje. Kutoka 20:29. Andika kwanza Kutoka 20:29, Kutoka 23:19, Kutoka 23:19, Kutoka 34:26. Taanza tena Kutoka 22:29, Kutoka 23:19, Kutoka 34:26. Tusome. Bado maandiko yako mengine nitakupa tukimaliza haya. Yes.
Sura ya 22.
Ndiyo.
Na mstari wa 29.
Ndiyo.
Biblia inasema usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na vinywaji vyako. Mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi.
Usifanye nini? Usifanye nini? Usifanye nini?
Usikawie.
Sasa angaliaga watu wanakawia. Akishapata mshahara wa kwanza, kwa sababu unakuwa na madeni mengi huku, nasema ngoja Mungu nitarudishia. Kwani Mungu ajui hapa sina nauli, hata kiatu kwenda kazini sina. Maana si umepigika hata kiatu kiliisha, sasa umekaa muda mrefu ndio umepata sasa, si unaona? Alafu umepata mshahara wa kwanza ndio una madeni mengi yamekaa hapo. Na hapa asema usikawie. Pamoja na madeni nenda nayo kwa Bwana. Mwambie Bwana, hili ni limbuko langu. Nini? Unapofanya vile unaleta agano lako, vitakavyokuja viwe vitakatifu. Unamkaribisha Mungu, mnaingia agano naye kwamba Bwana, mimi kazini hapa siwezi bila wewe. Njoo tu na wewe kwenye kazi hii, unitetee, unipiganie, unishindie kila vita, roho za vikwazo, roho za vita, roho za visasi, roho za wivu. Yesu kanishindie. Unaingia agano na yeye kwa sababu ni cha kwanza. Sasa ikitokea vitu namkumbusha Baba, kumbuka una share kwenye hii kazi. Sasa watu, shetani anachofanya, unakuta mambo yamepangana hivi, ndo kodi iko hapo, mwezi wa kulipa ndo imeisha, hapo ndo ada imeisha. Unaambia Mungu, kwani Mungu yeye hajui? Hapa amesema usifanye nini? Usifanye nini? Usifanye nini? Usifanye nini? Usifanye nini? Cha kwanza limbuko. Sasa mshahara unaofuata inakuwa ni fungu la 10. Amen. Unarudi kwenye fungu la nini? La 10. Sasa mnaingia agano na Mungu. Haleluya. Mungu aanze kulinda. Lakini kwanza anaushirika na wewe, umemkaribisha Mungu hapo. Mungu amekaa kwenye hiyo kazi. Mungu amekaa kwenye hiyo biashara. Mungu amekaa kwenye hilo shamba. Kwa nini leo watu wengi wanalima hawavuni? Kwa sababu Mungu hana ushirika. Kuna wakati umepanda, umeomba, vikishaanza wengi hawavunai kwa sababu anayeweza kulinda hivi visivunwe ni nani? Kumbe unapotoa lile elimu kwamba Mungu shamba hili ulilinde. Halo? Kwa umechukua vile vizuri, Mungu wakija wale wa kuhamisha usivune, Mungu yupo. Ukishavuna sasa unakemea ili viendelee kudumu, vitumike, vikae, ndio fungu la 10. Haleluya. Lakini wengi tumekawia, tumekula wenyewe. Umepanda mpapai, papai la kwanza tena ndio macho na kutoka, umetungua umekula mwenyewe. La kwanza mwambie Yesu asante. Wewe ni wa ajabu. Papai langu limekuwa mpaka limezaa. Nakushukuru Bwana. Ile ya kwanza nzuri ile unaipeleka Bwana, namshukuru Mungu Bwana.
Haleluya. Hapo ataanza mapapai yako yatalindwa, hata ndege hawatakula. Hata zaa madume. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Pigie Yesu makofi kama umenielewa. Kwa hiyo ni muhimu, ni muhimu sana. Hebu tuangalie pia hiyo 23:19. Tuone tu, tupite taratibu. Sasa leo nataka niongee taratibu ili tujifunze, tuelewe hiki ambacho unapoanza mwaka utafakari. Utafakari. Yes.
Kutoka 23 na mstari wa 19. Ya kwanza ya malimbuko ya nchi yako utayaleta na kuyatia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako.
Ya nini? Ya kwanza. Mungu ni kwanza. Mungu anataka aone unampa Mungu nafasi ya ngapi. Na ndio maana vita haziishi majumbani mwetu, kwenye biashara zetu, kwa sababu Mungu hana ushirika. Chanzo cha msingi wako, biashara yako ni nani? Kama Mungu, heshima yangu iko wapi? Kipi cha kwanza? Unapofungua eza ni duka lako, yule mteja wa kwanza kuja kununua. Amen. Yule au mauzo ya kwanza ni wewe mwenyewe, moyo wako unaona kipi? Nimpe mauzo au mteja wa kwanza? Haleluya. Anayeanza hapa, ile ya kwanza ni ya Bwana, ili Mungu aanze aingie ushirika na wewe. Lakini wengi, Bwana Yesu asifiwe. Ehe, twende tena mbele 34:26. Ndio maana nasema usome. Kwa nini nakupa usome? Mimi ni mwalimu, natamani kile ambacho nakisoma na wewe ukisome uone kipo kwenye Biblia yako. Kama unaweza kupiga mstari unapiga ili uweze kujifunza ya kusaidia kuwafundisha wengine. 34:26.
Biblia inasema, vitu vya kwanza vya malimbuko ya nchi yako utavileta na kuvitia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako.
Ehe. Ehe. Unaona? Utavileta, utavitia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako. Niambiaga mmoja alinipigia simu. Sasa mchungaji, nilikula, sikuwahi kuweka limbuko. Wakati nimegoma akaniambia sasa hujawahi kutoa limbuko, mshahara wako wote upeleke limbuko kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Mungu anavyompigania. Vita ilipoinuka, Mungu anasimama kumtetea. Kwa nini? Kwa sababu ameanza na Mungu. Wewe ulipoanza ulianza na nani? Ngeukie mwenzio mwambie, wewe ulipoanza ulianza na nani? Bwana Yesu asifiwe. Jumapili sadaka yote ya shukrani tuitoa limbuko kwa Bwana Mungu, hii ya kwako. Amen. Yote ikatumiwa kugawia watu wanataka kusoma, wanafunzi wote. Aliweza kupata kidogo, akapata, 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 akapata aliyebaki. Maana tumeitoa limbuko kwa nini? Kwa Bwana. Yote. Bwana asifiwe sana. Yo kasema jamani, hii ni mali ya Bwana. Haleluya. Ni limbuko kwa Bwana. Tumeanza na Bwana. Haleluya. Ndivyo Mungu anataka. Vyote. Baba anakuja akasema, kila mmoja kwa sehemu, kwa kidogo. Walio mbali, walio karibu, kila mmoja apate kidogo. Haleluya. Haleluya. Nini? Ni ya Bwana. Sasa Mungu anasema leteni. Unapofanya hivyo inaleta baraka kwako wewe uliyeanza na Bwana. Kwa kila anayetoa, maana Mungu amehusika, yupo kwenye madhabahu. Kwa watoto wa Mungu wanabarikiwa, maana ilitolewa kwa nani? Ni kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Pigie Yesu makofi kama unanielewa. Haya, maandiko mengine andika haraka haraka haya. Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi 23:10. Mambo ya Walawi 23:10. Hesabu 18:12. Hesabu 18:12. Kumbukumbu la Torati 26:10. Kumbukumbu la Torati 26:10. Wafalme wa Pili 4:42. Wafalme wa Pili 4:42. Nehemia 10:37. Tuishie hapo kwanza, alafu tutaendelea tumalizie kipengele kingine. Nehemia 10:37. Twende tusome haraka haraka. Mambo ya Walawi 23:10.
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23 na mstari wa 10. Nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu.
Mtamletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno. Malimbuko ya mavuno. Kumbuka hao walikuwa wafanye kazi, kazi yao ilikuwa ni mifugo na kulima. Amen. Kwa anapozungumzia malimbuko ya mifugo, malimbuko ya kazi, malimbuko ya biashara, malimbuko sijui ya nini, maadamu ni ya kwanza, ni ya Bwana. Mtayaleta kwa kuhani. Kuhani atasema, kuhani atanena kwamba Baba, angalia mtoto wako ametoa limbuko la kazi yake, la biashara yake, la mifugo yake, ya mipango yake, la uzao wake. Amen. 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 Hii Baba ni sadaka kwa ajili ya mzaliwa wangu wa kwanza kama limbuko kwa Bwana. Soma Hesabu 18.
Kitabu cha Hesabu mstari wa 12 na sura ya 18. Biblia inasema yaliyo mazuri katika mafuta na yaliyo mazuri ya mavuno ya mizabibu na ya mavuno ya nafaka, malimbuko yake watakayompa Bwana amekupa wewe hayo.
Watakaompa. Unaona yaliyo manini? Umeona Kaini alitoa yaliyo mazuri, mbona kukubaliwa? Yaliyo mazuri ya mazao yako, ya mifugo yako, malimbuko. Akasema nimekupa kwani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu alitolea kwenye kabila 12 ya Israeli, akalitoa watoto wa Lawi likawa limbuko kwa Bwana. Akasema nyinyi ni mali yangu, hamna kufanya kazi. Amen. Nyinyi ni limbuko kwa uzao wenu, mtakaa kazi yenu kuwaombea makabila 11. Lakini ili kabila la Lawi hata wakupewa ulisi, wao walikaa kila mahali kwa sababu wao ni limbuko kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Twende kitabu cha Kumbukumbu la Torati 26:10.
Kumbukumbu la Torati sura ya 26 na mstari wa 10.
Ndiyo.
Na sasa tazama, nimeleta malimbuko ya mazao ya ardhi ulionipa, e Bwana.
Unasikia? Amekuja na malimbuko yake kwenye madhabahu ya Bwana. Anasema, Bwana, tazama, nimeleta malimbuko ya biashara yangu, ya kazi yangu, ya mifugo yangu ulionipa. Mbona unyenyekevu? Hebu rudia tena mstari. Sikia anapozungumza kwa unyenyekevu. Unapokuja na kwa Bwana, simamia mstari huo. Unaomba kupitia mstari huo. Amen. Sikia anachosema. Sikia.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 26 na mstari wa 10. Biblia inasema, na sasa tazama, nimeleta malimbuko ya mazao ya ardhi ulionipa, e Bwana.
Tazama, nimeleta mazao, nimeleta mifugo, nimeleta kazi, nimeleta biashara ya limbuko ulionipa, Bwana. Kwa unyenyekevu haumletei mwanadamu, unampelekea Mungu aliyekuwezesha uanze hiyo biashara, aliyekuwezesha upate hiyo kazi, aliyekuwezesha ulime. Ulipolima ulipanda, wala ukuenda kuona. Ulikuja asubuhi ukakuta mahindi yameota. Halo, ulikuja asubuhi ukuta matembele yameota, hukujua nani aliyaotesha. Kwa unapoleta, Baba, nimeleta haya kwa Bwana Mungu uliyenipa. Wafalme wa Pili 4:42.
Mstari wa 42 sura ya 4 kitabu cha Wafalme wa Pili. Biblia inasema, tena akaja mtu kutoka Baal-Shalisha, Akamletea mtu wa Mungu chakula cha malimbuko, mikate 20 ya shairi na masuke mabichi ya ngano guniani. Akasema, uwape watu ili wale.
Haleluya. Akaleta kwa mtu wa Mungu malimbuko ya vyakula vyake, malimbuko ya hiki na hiki, malimbuko ya hiki na hiki. Akasema uwape watu wale, maana ni malimbuko kwa Bwana. Nataka uone nguvu ya limbuko. Nehemia 10:37.
Kitabu cha Nehemia sura ya 10 na mstari wa 37. Biblia inasema, tena tuyalete malimbuko ya unga wetu na sadaka zetu za kuinuliwa na matunda ya miti ya namna zote, mvinyo na mafuta kwa makuhani hapo vyumbani kwa nyumba ya Mungu wetu, na zaka za
Hapo hapo. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtaleta malimbuko. Mkileta malimbuko ndipo kuhani atatikisa, ndipo kuhani ataomba. Sasa hebu anasema unapotoa limbuko ni kuonesha heshima kwa Bwana. Mithali 3:9. Unapotoa limbuko ni kuonesha heshima, kumheshimu Mungu. Mithali sura ya 3 mstari wa 9.
Sura ya 3 na mstari wa 9.
Sikia anachosema.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Mheshimu
Bwana
kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao. Kumbe yule anayepeleka limbuko anamheshimu Bwana. Ni kama anaenda kumshukuru. Si tuliona atoae sadaka ya kunishukuru analitukuza. Amen. Anajua kwamba Mungu amenipa, anamshukuru. Sasa hiyo haina idadi, lakini hii amezungumzia kikomo cha hicho, kwamba atoae, mheshimu Bwana kwa malimbuko ya biashara yako, kwa malimbuko ya kazi yako, kwa malimbuko ya mifugo yako, kwa malimbuko ya yale ulio Mungu aliyokusaidia akakupa. Ukimheshimu Bwana utamwona Bwana akikuinua na kukutetea. Sasa nakaribia kumaliza hii kipengele. Anasema hivyo uzaliwa wako wa kwanza ni sadaka kwa Bwana. Hivyo uzaliwa wako au mzaliwa wako wa kwanza ni sadaka kwa Bwana. Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza ni sadaka ya Mungu, muulize Mungu afanye nini, ufanye nini kwake. Ndio tukasema Rumi ile 11 mstari wa 16. Anasema donge likiwa takatifu, limbuko shina likiwa takatifu, kadhalika na donge. Kwa ni muhimu sana kuona umuhimu wa kupeleka limbuko ambacho ni kitu cha kwanza kwa Bwana. Angalia usije ukauza uzaliwa wako wa kwanza kama Esau. Hivyo limbuko ni kitu chochote cha kwanza, mshahara wa kwanza, mtoto wa kwanza, faida ya kwanza, wanyama wa kwanza. Ni sadaka ya Mungu, anaiheshimu sana na kuiangalia. Ukitaka Mungu akuheshimu zaidi, hakikisha unatoa malimbuko yako. Mungu aliheshimu malimbuko ya Habili na kuyakubali, na aliyakataa ya Kaini kwa kuwa hayakuwa sahihi. Bwana asifiwe sana. Mungu akubariki. Tuende kipengele cha pili. Amen. Sadaka ya pili. Kwa sadaka ya kwanza ya limbuko, naamini nimekupa majibu yako. Maandiko mengi nimechukua baadhi na machache ili kuweka msingi katika kile ambacho unakifanya. Ukirudi nyumbani, karudie, karudie, alafu jifunze kumuomba Mungu katika hicho, uone Mungu anafanya nini kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Nataka uzao wako uwe mtakatifu, hakikisha mzaliwa wa kwanza anatolewa fungu la limbuko kwa sadaka yake ili yaende. Sasa sadaka ya pili, sadaka ya dhabihu. Sadaka ya dhabihu. Au ukaandika sadaka ya ibada. Unaweza kaandika sadaka ya ibada au sadaka ya Jumapili au sadaka ya ibada. Maana Jumapili ibada ni kila siku. Amen. Sadaka ya ibada. Hii ni sadaka ya kawaida isiyo na kiwango. Ukisikia mtu anasema toa sadaka kiasi fulani, hajaleta, mwambie nipe andiko. Hakuna andiko linalosema sadaka imewekewa kiwango. Sadaka ni ya hiari. Amen. Ni ya moyo. Haleluya. Ambayo mtu anaitoa kwa Mungu wake.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini utakuta wengine anakuambia haya, sadaka tuanze mwenye milioni, mwenye 200,000, mwenye 50, mwenye ngapi? Halo, halo. Ukisikia hivyo wewe kaa tu, sema mwenye 100, hata 100 sitoi, maana sina hata hiyo. Amen. Yaani wewe jifanye kama usikii kabisa. Haleluya. Kwa sababu sadaka ya ibada ni sadaka ya hiari, haina kiwango. Hiyo mtu anaitoa kwa moyo wake wa kupenda kwa Bwana. Ni sadaka ya hiari, sadaka ya kupenda mwenyewe. Ni zile sadaka tuna kawaida ya kuzitoa kwenye kila ibada. Tuangalie Kutoka 35 mstari wa 29. Naomba tuandike maandiko haya, Kutoka 35 mstari wa 29. Mambo ya Walawi 22:21. Mambo ya Walawi 22:21. Zaburi 50 mstari wa 5 koma na ule wa 23. Na Mwanzo 8. Ngoja Mwanzo tutamalizia. Tuanze na hayo maandiko Kutoka 35:29.
Sura ya 35 na mstari wa 29. Wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda.
Unasikia? Wana wa nini?
Wa Israeli.
Wakafanya nini?
Wakaleta sadaka Bwana wa kupenda,
za kumpa kwa moyo sio kwa kulazimishwa. Maana ni sadaka ya ibada, ni dhabihu, sadaka ya dhabihu. Ndio maana kutoa, itoeni miili yenu kuwa dhabihu. Amen. Ni mtu anaamua kujitoa kuomba, hulazimishwi. Mtu anajitoa kwa wiki hii najitoa dhabihu kwa Bwana, kufunga siku 3, kufunga wiki, kufunga mwezi. Ni wewe unaamua, ulazimishi, unajitoa dhabihu kwa Bwana. Kwa anasema wana wa Israeli wakaleta sadaka za hiari za moyo wa kupenda kwa nani? Kwa Bwana. Ameniambia nisiende mikono mitupu, nipeleke nini kwa Bwana kwa wema ulionitendea. Anaandaa sadaka yake ya ibada. Kila wanapokusanyika, sadaka ya shukrani, sadaka ya ibada kwa Mungu wake inaitwa sadaka ya dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Walawi. Twende haraka haraka, Walawi 22:21.
Kitabu cha Walawi sura ya 22 na mstari wa 21. Na mtu awaye yote atakayemtolea Bwana dhabihu katika sadaka za amani ili kuondoa nadhiri au sadaka ya moyo wa kupenda.
Au sadaka ya moyo wa nini? Muona anavyozungumzia? Nimeipenda hii. Sadaka ya moyo wa kupenda. Dhabihu. Sadaka ya moyo wa nini? Ya moyo wa nini? Ya moyo wa nini? Ya moyo wa nini? Bwana asifiwe sana. Kwa sadaka hiyo, kwa moyo wa kupenda. Ndio Mungu anaitaka, moyo wa kupenda. Mtu anayetolea Mungu kwa moyo wa kupenda. Kwa sadaka ya dhabihu katu, sadaka ya dhabihu ni ya moyo wa kupenda. Maana Zaburi ya 55 sasa, nikusanyeni na Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Amen. Kwa sadaka. Amen. Ya kupenda, sio ya kulazimishwa. Ni sadaka ya kupenda. Ni sadaka ya hiari ambayo mtu anampa Bwana. Pia sadaka hii ya kupenda ya moyo inabadilisha mambo mabaya kuwa mema. Sadaka hii ya moyo wa kupenda ambayo mtu anaamua kumheshimu. Andika, sadaka hii ya moyo wa kupenda inabadilisha mambo mabaya kuwa mema. Mtu atakayeitoa kwa moyo wa kupenda ina uwezo wa kubadilisha mambo mabaya kuwa mema. Tuangalie Mwanzo, tumalize na andiko la mwisho, Mwanzo 8:21 na 22. Sadaka hii inabadilisha mambo mabaya kuwa mema.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 21 na 22. Biblia inasema Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Bwana akasikia harufu ya
Hebu anza 20, anza 20.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu.
Sikia.
Akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Mnasikia? Mnasikia? Ndiyo.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Ndiyo.
Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu.
Ndiyo.
Maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, Majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku
Ishikio. havitakoma. Muda wote inatolewa sadaka hii. Majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Kumtolea Mungu sadaka, akatoa baada ya kutoka kwenye safina, akatafuta vilivyo vizuri, akatoa jenga, akamtolea Mungu sadaka, ikasema ikampendeza Bwana. Akaapa kwamba kuanzia leo sitaharibu tena dunia, maana ilimfurahisha Bwana, ikabadilisha mambo, ikabadilisha mtazamo kwamba sitaiangamia tena kwa maji dunia. Kuna mtu alitoa sadaka ya kumfurahisha Bwana, ina uwezo wa kubadilisha mambo mabaya maana umeufurahisha moyo wa Mungu, umeitoa kwa moyo wa kupendwa, hujalazimishwa, umejua nampa Bwana. Ukimpa Bwana kwa moyo wa kupenda, sadaka unaoishikia imetoka moyoni, hiyo ndio Mungu anaibariki, hiyo ndio ambayo ina kibali, hiyo ndio inabadilisha mambo mabaya kuwa mema. Pigie Yesu makofi kama umenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio ya kulazimishwa. Na mchungaji wakati amechukuliwa mbinguni, amepelekwa kwenye ukumbi wa hukumu. Moja ya hukumu ya wachungaji ni kutoa sadaka za kulazimisha watu. Watu wanaandaliwa, wakupambiza, wako kama watatu wanne, kupitia maandiko. Watu wanazungumza, wanapamba ili watu watoe. Yaani unawapambiza watu kutoa. Hiyo ni laana. Kwa mtu anatoa kwa mwemko kwa sababu ameambiwa, yani yamepigwa shuhuda fulani pale, zimepigwa zikawaandaa watu. Kwa mtu anatoa, yani unakuta anatoa yani kwa moyo. Bwana akasema wote wanaofanya hivi sehemu yao ni jehanamu ya moto. Wahubiri watu kuhusu sadaka. Nimekuambia sadaka ya dhabihu, nimekuambia sadaka ya shukrani. Sijakuambia, sijakulazimisha. Ni wewe uone unataka kumtolea Mungu shukrani kwa moyo wako. Hutaki, tumeona faida. Unataka kutoa limbuko, usipotoa kuna mtu anakulazimisha. Mimi nimekufundisha sadaka ya limbuko. Nimemaliza. Amen. Nakufundisha sadaka ya dhabihu, nimemaliza. Sio hatoki mtu pale mlangoni, weka kapu pale. Hatoki mtu. Toa mifuko kabisa. We kula tu hizo hela, lakini moto unakungoja. Amen. Kwa hiyo ni muhimu. Tunapendeni kufundisha, na nisipofundisha kuna hukumu kwangu. Kwa nini kuwafundisha watu? Amen. Ila nimepewa kukufundisha na uamuzi wa kufanya uko kwako na Mungu wako. Amen. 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 Wangapi wamenielewa hapo? Kwa tunaona unapotoa hiyo unaweza kubadilisha. Sasa twende pia haraka haraka. Sadaka ya fungu la 10 nitairuka sababu na maandiko mengi. Tumalizie sadaka ya nadhiri, alafu hizi zingine nitamalizia tena wakati mwingine. Niongelee hizi chache. Tumalizie na sadaka ya nadhiri. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ya fungu la 10 nitaifundisha siku nyingine. Na sadaka nyingine ambayo imebaki, sadaka ya kuteketezwa, nitaifundisha na fungu la 10. Sasa leo tumalizie sadaka kwa sababu tuna kikao. Tuongelee sadaka ya nadhiri. Nadhiri ni sadaka anayoiweka mtu mwenyewe kwa hiari yake. Nadhiri Ni sadaka ambayo sadaka anayoiweka mtu mwenyewe kwa hiari yake. Kila sadaka ina nguvu yake, na hii sadaka ina nguvu sana tofauti na zingine. Wakati wengi waliweka kwa Mungu sadaka za nadhiri na walitimiza, na zilikuwa na matokeo makubwa kwao, kama kina Hana na wengine. Bwana asifiwe sana. Tunaona sadaka hii ina nguvu sana sana ya nadhiri, lakini pia ina jaribu kubwa sana. Ni rahisi mtu kusema, lakini Bwana akishafanya kutimiza inakuwa tabu. Unazungumza wakati una shida, tafanya hiki, tafanya hiki. Kumtumia mtu mkubwa sana aliondoka pale alipoomba, watu walipoomba Bwana akafanya kitu fulani kwake, lakini baada ya kile kitu kufanyika kwa mtoto wake akaacha, kwa sababu alisema mwenyewe. Kwa hiyo lazima uwe makini sana unapoitamka hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumwangalie Hana. Lakini Hana tunamjua. Andika tu Samueli wa kwanza sura ya kwanza kuanza mstari ule wa 9 mpaka wa 15. Utamuona Hana alikuwa anaenda kila siku. Kila siku anaenda hekaluni, anaomba, anaomba, rudi, anaomba. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka wa 15. Au unaweza kaanza ile 5 mpaka 15, utaona pale Hana akaweka nadhiri kwa Mungu kwamba mtoto atakayezaliwa nitamtoa kwako. Amen. Akaweka nadhiri kwa Bwana. Ni muhimu sana. Kuna mambo ambayo unataka kufanya. Bwana, ukinifanyia 1 2 3, nitafanya hiki, nitakutolea hiki, nitafanya 1 2 3. Ni nadhiri ambayo mtu anaiweka kwa moyo wa kupenda. Sema kwa moyo wa kupenda. Sema kwa moyo wa kupenda. Tuangalie Waamuzi sura ya 11 mstari wa 30 na 32. Waamuzi 11 30 na 32.
Cha Waamuzi sura ya 11 mstari wa
30 na 32.
Mstari wa 30 na 32. Biblia inasema, naye Yeftha akamwekea Bwana nadhiri.
Sikia,
Akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli. Ndipo itakapokuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa.
Simama magumu. Akaweka. Sema akaweka. Sema akaweka. Wana wa Amoni walikuwa wanatisha. Amen. Hakuna nchi inawapiga. Weka bidii za Mungu, ninakuwekea nadhiri kwenye nyumba yangu hii, kitakachotoka cha kwanza kwenye milango yangu, nikirudi kwa amani, ukinishindia vita huko, nimetoa kwako. Sema nimetoa kwako. Sema nimekupa. Tena sadaka yako nini? Umejua. Akaenda, sema akaenda. Yaani wana wa Amoni walipigwa. Yaani walipigwa. Mungu tena wakapigwa. Wakapigwa ghafla tu wote. Sasa jamaa anarudi kwa ama. Sasa cha kwanza kutokea ni mtoto wake. Ni blessing huyo huyo. Kule palikuwa pana wajomba, mashangazi, sijui nani, wote wamejaa kwa mfalme tena. Mtoto wa mjomba na mjomba akajua akitokea tu mimi natoa. Mungu naye akaona kwa wale utoe wa wenzako ile wa kwako. Yeye akusahau akufika mtu wa kwako. Na ndio maana alipotokea mtoto wake akalalua nguo. Sasa hakufikiri hilo. Anajuaga mwenye kelele kutoka ni mtoto wa mjomba yule. Nikifikia tu anakuja wa kwanza.
Kwa kuna watu ambao walikuwa huyu mtoto alikuwa anakaa tu ndani. Kwa kufikiri kile cha kwanza cha kutoa, lakini alitoa nadhiri. Alipotoka anasema akalalua nguo zake. Ukaisoma hiyo 11 hiyo yote. Akalalua nguo zake, akasema sasa nimefanya kama baba, fanya kama ulivyoahidi. Sema Mungu atusaidie. Sadaka ya nadhiri ina nguvu sana sana. Kwa ni muhimu kuwa makini, lakini ina nguvu sana. Kwa unapoiweka itafakari kwanza. Tuone Mhubiri 5. Mhubiri 5 mstari wa 4 mpaka wa 6. Mhubiri 5 4 mpaka 6.
Sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 6. Biblia inasema wewe ukimwekea Mungu nadhiri,
Wewe ukimwekea Mungu, sema mimi nikimwekea Mungu nadhiri,
nisikawie kuiondoa.
Sema nisikawie kuiondoa.
Kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi niondoe hiyo nadhiri niliyoiweka nadhiri.
Unasikia? Usikawie, usikawie kuiondoa. Bwana akishafanya usikawie. Maana hawe lazima na wapumbavu. Wapumbavu ni watu ambao wanasema hakujua kwamba sasa wewe umezungumza. Mchungaji niombee, nataka kazi. Yaani nikipata kazi nafanya hiki, nafanya hiki. We kazi, yaani mimi haya ma. Rika pa ko sekete, ripa pa. Baada ya muda kazi. Sasa ukipata kazi, umeona majukumu. Kama kuna nadhiri uliweka na hujaiondoa, iondoe haraka. Nadhiri ni sumu. Nadhiri ni moto. Nadhiri inaua. Amen. Amen. Amen.
Mstari wa 5.
Wa 5, sikia.
Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe.
Ni nini?
Ni afadhali kuiweka nadhiri kuiweka usi.
kuliko Alafu usifanye nini? Ni heri usiweke. Wakati unaomba jambo lako usiweke. Lakini ukiweka fanya hima kwa nini? Kwa sababu hiyo inageuka kuwa moto. Nabii Esther alinipa ushuhuda mmoja, nililia sana. Akasema, baba, kuna mama mmoja alikuwa na watoto, amekaa miaka mingi kama 20 kwenye ndoa, hana mtoto. Akaja kwangu akaweka nadhiri kwamba mama, mimi nikipata, nimezunguka dunia nzima, ana hela, ana fedha, nimezunguka dunia nzima kutafuta mtoto, nimekosa. Naweka, akasema weka nadhiri sasa ili tuombe. Akaweka, mimi nikipata mtoto gari, funguo ya gari, gari yangu nakupa. Akasema wewe tengua, sema ambao unaweza. Yaani if mama unafikiri mimi gari. Ikawa rahisi, tushika Biblia twende kwa Hana. Mimi mwanamke Hana akanena, akaomba. Kuomba hivi kwa sababu alikuwa ni mtu mzima, ha? Kwani ilichukua muda? Mtoto wa kiume. Sasa shetani anaanza, mtu mwenyewe huyu hata gari hajui kuendesha. Ameanza tena, mtu mwenyewe hata huyu hajui kufanya hiki. Wewe, hii nadhiri. Sawa. Mwaka ukapita. Mwaka wa pili ukapita. Mwaka wa tatu sasa kameanza, si unajua ameshamfurahia shule na nini. Kakaanza. Kila akiweka hivi anakumbuka nadhiri. He! Alikuwa Nairobi, yuko Nakuru kwenye gari na mume wake. Mama uko wapi? Kanisani. Kwa kanisani hapo. Akasimama kanisani hapo. Nimekuja, nimekuleta funguo. Mimi tena. Funguo mimi wapi? Kwani tulifanyaga nini? Ah, mama si nani hapa mtoto wangu. Sasa kwani leo mwaka wangapi? Sio ulisema una shida. Mungu ni baba, anapokea yeyote tu. Yaani balaa gari akaleta hela. Mungu anapokea yeyote tu. Meta shilingi 100,000 hii. Akasema sasa kwani shida iko wapi?
Kwani mimi Mungu? Basi naenda kwa Mungu anayepokea yote kampe. Wakati ameweza kukaa ndo kana dakika 2 kakakata moto. Mama alipiga ukunga. Akasema ameua mtoto wangu. Sasa wapi? Toka watu huko na marungu na nini? Maskari wamekuja pale. Mama amekaa tu. Ndani wamekuja maskari mle, umekamata mama analia mkata ameua mtoto wangu. Sasa mmoja akasema kwanza kabla ya kumshika kauweje? Akasema mwambie nimeuweje? Mimi niliweka nadhiri. Sasa kwa hiyo baada ya nadhiri kwamba nitamtolea Mungu nini? Gari. Kwa hiyo ikaweje? Sasa mimi kwa hiyo nikachelewa. Kwa sasa huyu mama ameuweje sasa? Nimemwambia pokea, amekataa. Kwani yeye Mungu? Sasa nani kaweze? Basi piga kelele kwa Mungu aliyeua. Sasa huyu ameua, amemshika. Mwambie nimemgusa. Sasa mimi nimeua vipi? Mbona nadhiri hivyo baya? Kwa hiyo ni muhimu sana, ina nguvu ya kufanya mambo makubwa yaliyoshindikana kufanya. Lakini wengi ni rahisi kusema, lakini shetani sio wewe, ni ibilisi. Kunakuwa kuna vita iko hapo. Sasa huyu anazungumza anasema usiwe Mungu hawe lazi na wapumbavu. Unaona huyu mpumbavu? Kwa hiyo ni muhimu sana. Sita, malizia mstari wa 6.
Mstari wa 6 Biblia inasema usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako.
Usikiache nini?
Kinywa chako mwili wako
kiukoseshe mwenyewe, familia yako, watoto wako, na ni kinywa chako kiukoseshe.
Wala usiseme mbele ya huyo malaika kwamba umepitiliwa.
Yaani kwamba umesahau. Kumbe malaika anakuwepo, kwamba nilisahau. Kuna watu wanasahau. Kama ulisahau na hamna kitu, basi tubu mapema umalize hiyo.
Kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako?
Kwa nini Mungu aikasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono? Si ni biashara yako, si uliweka alafu hujafanya na anaharibu. Hapo kuna pepo. Utakemea mapepo yote duniani, alafu Mungu anakuangalia tu hivi. Kwa jina la Yesu shindwa, shindwa ibilisi. Kwa biashara yangu shindwa. Anasema ataharibu kazi ya mikono yako. Kwa ni muhimu kuzifundisha hizi nadhiri sana kwa kanisa la Mungu, kwamba unapoweka nadhiri hakikisha unakuwa mwaminifu kuiondoa. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huheshimu nadhiri unayoiweka mbele zake. Tuangalie Mwanzo 28:20, Mwanzo 31:13, Mwanzo 28:20, Mwanzo 31:13, alafu Hesabu 21:2, Hesabu 21:2, alafu na Hesabu 30:2 mpaka 14. Hesabu 30 mstari wa 2 mpaka wa 14. Tusome Mwanzo
sura ya 28 na mstari wa 20. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Sikia.
Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Amen. Akaweka nadhiri, Baba natoka naenda huko nakokwenda, ukienda pamoja nami Baba, nimeanza chuo Baba, nimeanza safari hii na hii Baba, nimeanza biashara hii na hii, ukinifanikisha, ukinifanikisha, tafanya 1 2 3, utakuwa Mungu wangu, utakuwa Bwana wangu, na katika mengi utakayokuwa unanipa nitakutolea fungu la 10. Utakuwa unaona, leteni hoja zenye nini? Nguvu. Nadhiri pia ni maombi yenye nguvu, ni hoja. Unasimama mbele zako unapeleka hoja yenye nguvu kwa Bwana. Akapeleka. Mungu alikuwa pamoja naye, alikuwa pamoja naye. Alimtetea. Tuangalie 31:13. Mwanzo hiyo hiyo.
31:13 Mwanzo. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka katika nchi hii urudi mpaka nchi ile uliozaliwa.
Rudia tena.
Mstari, mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo.
Make huko ulikoniwekea nini? Nadhiri. Siku ile wakati unaweka mimi ni Mungu, amamtokea wakula mwana agano lako. Nadhiri ni sadaka yenye nguvu sana. Unapoiweka ni mambo magumu ili Mungu akufanyie, Mungu anakumbuka. Sasa mimi ni Mungu wa Betheli ulikoweka nadhiri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu 21:2.
Kitabu cha Hesabu sura ya 21 na mstari wa 2. Basi Israeli akaweka nadhiri kwa Bwana akasema, kama wewe utawatia watu hawa mikononi mwangu, kweli ndipo mimi nitaiharibu miji yao kabisa.
Unasikia nadhiri? Akaweka nadhiri, Mungu, kama utawatia watu hawa mikononi mwangu, mimi nikiwashika nitaharibu miji yao kabisa. Kwa nadhiri ni wakati fulani mambo hayaendi, mambo yamekwama, yamekuwa ni magumu. Kama Mungu ukanisaidia, ukawatia watu hawa mikononi mwangu, mimi nitaharibu miji yao kabisa. Amen. So ni watu wenye nguvu. Sasa hii Zaburi ya 30 hatutaisoma, nataka kwa sababu ni ndefu, mstari wa pili mpaka naomba ukifika nyumbani uisome. Nataka nielezee tu hii Hesabu 30:2 mpaka 14. Hii inaongea kuhusu nadhiri kuweka. Sasa yamkini ni mtoto au ni mke na mume, mke akaweka nadhiri baba hajui. Amen. Ikitokea au ni mtoto akaweka nadhiri baba amesikia na hajaamua kuitengua, labda mweka tu kwa sababu kuna mtu mwingine anaweka tu kwa haraka. Amen. Sasa hapo anazungumzia kwamba ikiwa kuna mtoto anaishi kwenye familia fulani akamwekea nadhiri Mungu na baba yake akashikia na wala asimuonye akaitengua ile nadhiri, ile nadhiri ikitokea Mungu hataibatilisha. Ila ikitokea ameweka kwa haraka, ana uwezo wa kuitengua. Kama huyu ni mtoto hakuelewa. Amen. Aliweka bila kujua. Kwa unasimama kumsaidia, unaitengua haraka, haina shida. Kwa hiyo utaona hii ukisoma anazungumzia hapo. Lakini kama ukisikia na ukamwacha na ikafanyika na nadhiri ile sasa imefika, labda mimi naweka mimi sitaolewa kabisa, takuwa sister, weka nadhiri kwa Mungu. Sasa imefika muda, si uliweka haraka haraka, nataka kuolewa sasa, na ulishaweka. Lakini wakati huyu anaweka, mtu akamwambia, maombi gani umeomba? Ana maombi gani? Mwingine kwa sababu ya maisha aliyokutana nayo, si ndio? Magumu, machukua naamua kuweka nadhiri, mimi siolewi tena, mimi sioi tena, si unaona? Anazungumza kwa sababu ya mazingira leo. Sasa kama upo karibu umesikia, mwambie hapana. Amen. Hii sio ikiweka sicho, unafahamu madhara yake. Amen. Akikubali ni rahisi kuitengua. Ndio anazungumza hiyo kuna hiyo ambayo hapo nimewaambia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona anazungumza ikiwa umemwona rafiki yako ameweka, umemsikia akaweka kitu kigumu. Ndio maana wachungaji huwa tunawashauri kwamba umeweka hiki mwanangu, unaweza ukitimiza. Amen. Unaweza ukabadilisha kwa kitu ambacho Mungu atakusaidia. Akisema hapana, aking'ang'ania, na basi ngoja tuombe. Kama yule mama shule alimwambia, unaweka gari utatoa. Ame baba, mimi ninao mengi, nitatoa gari. Mtoto, nimetafuta kwa gharama, nimetumia mamilioni ya hela, nimeenda kwa manabii, nimeenda wapi, lakini nimekosa. Haiwezekani mimi nitafanya. Sawa, akamwombea. Ikawa rahisi. Kwa na wewe pia inazungumzia hiyo. Sasa hebu tumalizie na hii. Tumalizie na maandiko haya. Andiko hili. Yes. Maandiko kama mawili matatu. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 21 na 22.
Torati sura ya 23 mstari wa 21 na 22. Biblia inasema, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako.
Dhambi.
Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano walivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako.
Yashike kuyafanya. Kwa mfano Mungu wako.
Ni sadaka ya hiari uliyoiahidi kwa kinywa chako.
Ni sadaka ya nini?
Ya hiari.
Nadhiri ni sadaka ya hiari, ameona iahidi. Sema uwe makini, basi Mungu hataacha kuitaka. Sasa nikupe ushuhuda, sema ushuhuda. Mtu mmoja alikuwa anapita porini, akasikia simba wengi. Sasa hawezi kukimbia, akakaa kwenye kichaka, akasema, Bwana Yesu, ninakuomba ukiniokoa hawa simba wasinione, nitakapokuwa mtu mzima nitakutumikia. Akakaa, na ni kweli Mungu mwaminifu. Pale pale ghafla wale simba walimuona, kuna tu kimti, wakapita hapo hapo wakaenda. Akatoka pale, asante. Hivyo nyumbani maisha yakaendelea, kakua kawa mtu mzima, kaendelea, kaokoka, hakuna kazi. Miaka inaenda. Alichofanya, aliumwa ugonjwa wa sikoseli ya kichwa. Wakatibu hata kichwa wawezi, wakatibu, kaenda kila hospitali, kila sehemu anateseka. Sasa wakati anaombewa kwa mtumishi mmoja wa Mungu, Mungu akamfungua macho, akamwambia huyu hatapona, ili apone atimize nadhiri yake. Akamwambia, we, Mungu anasema hutapona, utakufa. Ili upone, uponyaji wako upo kutimiza nadhiri. Akakumbuka, niwekaga nadhiri ya kumtumikia Mungu, basi nenda kamtumikie Mungu, ndio uponyaji wako. Amen. Aliporudi akaamua kwenda kumtumikia Mungu, kwani ugonjwa aliuona piu. Simona kwa anasema Mungu hataacha kuitaka. Unaweza ukasahau, na unawezekana wewe ukaenda uliweka ukafa. Sio kwa Mungu ataiacha, ataendelea kuidai kwa kizazi chako. Hataacha mpaka wamelipa. Kwa kuna mateso mengine tunapitia, kuna mambo tunayaweka kwa watu. Nakwambia, yani we mtoto, mimi nikikua mimi nitakusaidia. Nitakusaidia. Si unaweka? Alafu nafikiri Mungu amesahau. Mlikuwa mnacheza wote huko kijijini. So umekuja mjini mambo safi, alafu umejisahau wewe. Wakati mnasoma mliweka nadhiri, utakuwa Mungu wako atakuwa Mungu wangu, ya kusaidiana, ya kutembeleana. Kwa nini watu wanateseka na viapo vya ndoa? Ni nadhiri ambazo watu wanaweka. Amen. Kwa ni muhimu sana kuwa makini kutimiza. Mungu hataacha kuidai, hata ungekuwa vipi akasema naitaka. Lakini miaka mingi imepita, una nadhiri ile. Simba hao hawezi kukimbia. Akakaa kwa kichaka kadogo, Mungu ukiniokoa na hawa simba na kuahidi nitakutumikia. Kwani Mungu rahisi? Kwani Mungu anachelewa? Kwa kimti simba hao wakapita, akapita masimba kutoka pale Mungu tuone hivi aone simba. Timwambie mpaka nyumbani kasahau. Akafikiri Mungu amefanya nini? Kwa hiyo Mungu hajasahau. Kwa nini nasema hivi wanangu? Yamkini na kukumbusha kama kuna mahali uliwahi kuweka nadhiri. Uliweka nadhiri kwa Mungu, rudi kwa Mungu kwa toba na ukatengue nadhiri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Ayubu, nimalizie maandiko haya. Ayubu 22:27, Zaburi Ayubu 22:27, Zaburi 22:25, Zaburi 22:25, Zaburi 65:1, Zaburi 65:1 na Zaburi 61:8. Zaburi 61:8. Tumalizie.
Kitabu cha Ayubu sura ya 22 na mstari wa 27, Biblia inasema utamuomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako.
Rudia tena.
Biblia inasema nitamuomba yeye naye atanisikia, naye nami nitazitimiliza nadhiri zangu.
Nitaweka, Mungu atanisikia nami nitatimiza nadhiri zangu. Kwamba ukiomba Mungu atakusikia. Na wewe pia uwe mwaminifu kutimiza nadhiri ambazo umeweka kwa moyo wako mwenyewe, kwa hiari yako mwenyewe. Twende mbele tena, Zaburi 22:25. Kwa hiyo Mungu atasikia maombi ya mtu anayeweka nadhiri, lakini pia na wewe uliyeweka uwe mwepesi kutimiza nadhiri yako. Tumalizie haraka. Yes.
Kitabu cha Zaburi sura ya 22 na mstari wa 25. Kwako zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa. Nitaziondoa nadhiri zangu mbele ya wamchao.
Nitaziondoa nadhiri mbele za nini?
Wamchao.
Lazima uziondoe. Ehe. Twende mbele tena hiyo.
Zaburi 65
Mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. E Mungu, sifa za kulaiki katika Sayuni. Na kwako wewe itaondolewa nadhiri.
Kwako wewe nitafanya nini?
Itaondolewa nadhiri.
Nitaondoa nini? Nadhiri. Yes. Tumalizie na 61:8, alafu tumalizie na Yona 2:9.
Zaburi 61:8. Ndivyo nitakavyoliimbia jina lako daima, ili niondoe nadhiri zangu kila siku.
Niondoe nadhiri zangu kila. Amen. Zaburi ya 50 15 16 tutasoma, iandike tu. Zaburi ya 50 mstari wa 14 na 15, alafu tumalizie na Yona 2:9.
Kitabu cha Yona sura ya 2 na mstari wa 9. Biblia inasema, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu hutoka kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Akiwa kwenye tumbo la samaki Yona akasema ataziondoa nadhiri zake kwa Bwana. Amen. Mungu akasikia maombi yake akamtapika. Akaenda akatimiza nadhiri alizoweka kwa Bwana. Sasa nimalizie maneno haya, kama utayaandika utasikiliza. Anasema, je, una nadhiri ngapi umeweka kwa watu? Je, una nadhiri ngapi umeweka kwa watu? Koma. Umeweka makanisani, koma. Umeweka kwa Mungu, koma. Umeweka kwa watumishi, koma. Ukaziondoe nadhiri zako, na ukimuita Mungu siku ya mateso atakuokoa. Tarudia tena, je, una nadhiri ngapi umewekwa kwa watu? Uwaahidi nini watu kuweka nadhiri kwa Mungu? Utafanya nini? Kaziondoe. Umeweka makanisani, hata kama ulihama kanisa, lakini kuna nadhiri uliweka. Amen. Kama nitafanya hiki na hiki, nenda kaondoe. Amen. Ni mbali, tafute mchungaji huyo. Kama hapatikani, Biblia inasema ulikoweka hapatikani huyo mchungaji, yule mtu hapatikani, manake njoo kwa kuhani umwambie. Amen. Utoe kwa kuhani akuombee ili aiondoe hiyo nini? Mungu asahau. Mweka makanisani, lakini pia mzungumzie makanisani au umeweka kwa Mungu. Amen. Nenda kaondoe. Uliweka kwa Mungu, kaondoe, au uliweka kwa mtumishi. Umeweka kwa watumishi. Yote haya ni muhimu ukaziondoe, na Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Makofi kwa Bwana kama umenielewa. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa? Umejifunza sadaka ya nadhiri sasa. Kuna ndio maana nimefunza taratibu, uandike uyarudie. Utaona ambavyo tukijifunza kuna mambo mengine ukikaa hapo utaongaa dhabihu ni nini? Sasa hutadanganywa. Kama njoo milioni 10 hapa, milioni ngapi hapa? Hii ni hiari kwa Bwana. Amen. Fanya kile Mungu moyo wako unampa kufanya, na Mungu akutende mema katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno la sadaka. Mimi ni nani? Ni mtumwa tu. Nimenena na kufundisha. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu. Mfunulie kila mmoja, mkumbushe. Mkumbushe Bwana. Yamkini ni mimi nimesahau. Ni mama huyu, ni baba huyu aliweka nadhiri siku nyingi na amesahau. Roho Mtakatifu, upende hata mmoja apotee. Tufunulie Bwana. Tukumbushe tulizoweka kwa Mungu, tulizoweka kwa kanisa, kwa watumishi, kwa watu mbalimbali. Mungu tukumbushe.
Ninakusihi Bwana, neno hili Yesu, kamkumbushe mama huyu, kamkumbushe, mkumbushe, iwe ni kwa ndoto, iwe kwa maono. Mungu, kwa namna yoyote, ninakusihi Roho Mtakatifu, tukumbushe. Asante kwa sababu ni Baba mzuri unayetupenda, utaki hata mmoja apotee. Neno hili lisirudi bure, likatimiza mapenzi ulilotuma katika jina la Yesu, amen.